Mustafa, anataka kuniambia kwamba Mangungu hakupenda kupeleka timu pale uwanjani bali atakuwa amefusiwa kwa design fulani.
Mimi naweza nikamtetea, alikuwa hapendi, ila kwa sababu ya kulinda heshima ya rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ndio maana akapeleka. Mimi naweza nikamtetea.
Lakini alikuwa hataki.
Alikuwa mimi kama angekuwa anataka mbona kutangaza?
Ina maana alikuwa anaogopa, alijua ataenda kupigwa au kitu gani?
Nimekuambia kwamba viongozi wa Yanga African Modern Taarabu na wa Simba Sports waliitwa Ikulu, akiwepo Hassan Dalali na yeye Murtaza Mangungu waliitwa Ikulu, Walikuwepo kule.
Wote walikuwepo.
Sasa Murtaza Mangungu mimi kwenye moyo wake nikimwangalia kabisa anaumia sana. Yule hakupenda mechi iende kucheza, ila kwa sababu ya kulinda heshima ya rais wetu. Kwa sababu issue ilikuwa inakwenda ni sehemu kubwa, yani sehemu mbaya. Kama waziri mwenye zamana ya michezo Palamagamba Kabudi profesa alishindwa na naibu wake walishindwa. Majibu ya siku ya kikao cha viongozi wa Simba na Yanga African Modern Taarabu pale ndani ya Benjamin Mkapa, wewe uliyajua majibu yake? Niambie kama uliyajua walivyoenda kukaa pale. Nani anajua majibu ya nani kiliongelewa kitu gani?
Hapana.
Hakuna anayejua. Si unanielewa? Ingekuwa kama kuna mtu anajua angeyasema. Si unanielewa? Kwa hiyo sasa Simba baada ya kugoma mechi watu walisema sisi tulitaka kubadilisha mpira, ndio maana nakwambiaje Mangungu sio watu wasimhukumu, yule hakuwa anapenda. Lakini sasa kwa sababu ya vitu fulani ambavyo viko nje ya uwezo wake ndio ikapelekea kwenda kucheza ile mechi. Wewe aingia akilini kwamba dabi nafasi ya 5 kwa ubora barani Afrika isitangazwe. Wewe unaweza kwanza, unatakiwa ufikirie kwanza kweli, kwa nini hakutangaza? Unatakiwa ujiulize kwa nini hakutangaza? Kwa nini hakutangaza? Haya, msemaji yupo namba 1 Tanzania na barani Afrika kwa ujumla, ndio msemaji Ahmed Ally. Kwa nini hawakutangaza? Kwa sababu najua Benjamin Mkapa wakicheza Simba na Yanga African Modern Taarabu, ili ijae inatakiwa aongee Ahmed ndio itajaa. Asipoongea Ahmed haiwezi kujaa. Simeelewa? Na ndio maana walikuwa wanachotaka wale waongee, watoe bwana tunakuja kucheza, watu wangejaa ule uwanja. Lakini hawakuongea, lakini tuliona wenyewe mashabiki wa Simba walienda wengi tu. Simeelewa? Tulikuwepo wengi tu uwanjani mle. Lakini mimi naweza nikasema Mangungu hana makosa kwa sababu kwa ile mechi ya tarehe 25 alikuwa analinda heshima tu.
Sasa Mangungu hana makosa.
Hana makosa.
Tumalize hapo kwa kumalizia malizia. Takuwa limeeleweka kinda kinda kabisa, limeingia ndani katika vichwa vya wanasimba wengi. Mangungu asilaumiwa. Kwa kumalizia malizia kwenye kauli yako uliosema kuhusiana na Gamondi na Ibenge, umesema kwamba Gamondi ameletwa na Yanga ni kwa sababu ya kumhofia Ibenge, si ndivyo?
Sio kumhofia Ibenge. Wanajua kwamba pointi za Azam nje ndani kwanza wanapigwa. Huku kwa Azam amekosa pointi nje ndani. Kwanza Ibenge alivyokuja ulisikia interview yake alikwambiaje? Sisi hata cha kwanza kaomba ushirikiano. Si unanielewa? Kuanzia viongozi mpaka wanachama pamoja na mashabiki. Akaomba ushirikiano. Kwa sababu anajua mpira wa Tanzania si anaujua. Prince Mpumelelo Dube. Si ulimsikia alivyosema? Lakini kule Azam kuna ukifunga timu fulani baadhi ya viongozi wanacheka wengine wanalia. Si unanielewa? Sasa ndio maana akasema bwana naomba ushirikiano. Yule ni kocha mzuri. Sasa kama hawatompa ushirikiano watamharibia CV yake. Si unaelewa? Kama hawatompa ushirikiano CV yake itaharibikia pale. Ana CV kubwa, yule kachukua kombe la Afrika la CAF. Si unaelewa? Kocha mkubwa. Si unaelewa ndugu yangu? Kwa hiyo sasa cha kuwaambia kwamba kule wamemleta yule, wakati anaondoka walisema walimpa vitu vingi sana. Walisema kwanza hana nidhamu. Si umeelewa? Yule swali msema hana nidhamu, nani Gamondi. Sasa sema hana nidhamu. Sasa hivi mbona wamemleta tena kwenye timu yao kuna nini? Sio tawi lao timu yao. Hiyo babu liko wazi.
Sasa Yanga wamemleta Gamondi ili iweje?
Kocha alikuwa yani mchezaji kuanzia mchezaji niambie Faisali kutoka kule kuja Yanga ililipwa shilingi ngapi?
Maokoto ya kutosha.
Shilingi ngapi?
Ilikuwa kama shilingi ngapi ile?
Wewe uliona wapi mkataba? Haya, mkataba wa kocha nitajie kocha huyu. Miludi sikaondoka juzi.
Hiyo mimi sijui.
Wewe vitu viko za ndani gani? Mbona kila kitu kiko wazi? She, unajua Madrid wana akademi yao inaitwa nini? Wao timu yao inaitwa Castilla. Simenielewa? Ndio timu ya vijana ile. Sasa ndio wale pale. Wale ni ile ni akademi ya Yanga. Simenielewa? Ile ni tawi la Yanga. Hilo liko wazi kabisa. Umeelewa? Yanga African Modern Taarabu na Singida Big Stars.
Ile ndo tawi. Simenielewa?
Sio Simba.
Kitu chochote kile wanachokitaka wakikitoa nje, wakiwa unajua kwa mfumo wetu wachezaji si 12 kila klabu wa nje ya Tanzania ni wachezaji wageni ni 12. Kwa wakishaona wachezaji 12 wale kwao wametosha, wakichukua wakinunua wengine sasa ndo wanawapeleka Singida pale, wanakaa hapa.
Sasa
Msimu ukiisha sasa wanaangalia kwenye timu yao sasa. Fulani haja kama sasa hivi Msonda alirogwa na Mzize. Hivi wewe kwa akili yako timamu tu, Msonda na Mzize na Msonda nani anajua mpira?
Au sijui. Huyo wachambuzi watamtambua.
Kwa akili haraka haraka tu, Msonda ni mchezaji mzuri sana. Haiwezekani timu ya taifa aanze afu timu ya eti klabu asiende kwa sababu ya Mzize. Wewe na kuingia akilini.
Mzize jitu noma lile.
Babu midawa. Ona kilichomkuta yao yao. Babu si yao yao, si huyo kakalishwa chini.
Nenda kufanya kazi yake.
So
Nani?
Mwenda kaja kumtuliza yule Kibwana.
Bwana.
Kibwana sikamtuliza yao.
Alikuwa tuzane Boka.
Oh. Boka kachomoka kwenye tundu la sindano yule. Sielewa? Boka Kibabage kachomoka kwenye tundu la sindano. Kikili kikili kona dai bwana. Simeelewa? Ndio mipira ya kibongo hiyo. Mipira ya kibongo sindano nyingi.
Sasa
Watu wanapigana sindano. Eh bwana, neno la mwisho.
la mwisho mazee.
Neno la mwisho, na waomba kwa unyenyekevu wana Simba wenzangu. Tuache propaganda. Hii Simba imeanzishwa kwa sababu ya mpira. Tuwaunge mkono viongozi wetu. Ndio jambo la msingi. Bila Simba sio sisi, na bila sisi sio Simba. Jambo la msingi ni kuweza kushikamana. Na imani viongozi vilio zetu wamevisikia. Simenielewa? Kwa sababu aingia akilini kwa timu kubwa kama Simba Sports kukaa miaka 5 bila kutoa ubingwa. Simenielewa? Kwa hiyo viongozi vilio vyetu wamevisikia, watavifanyia kazi. Sina shida na tajiri. Tajiri Simba kaitoa mbali mpaka hapa tulipofikia. Sina shida naye. Na ndio maana hata ukikuta najichora matatu yangu lazima niweke tatu la Mo Dewji. Simenielewa? Kapteni Zimbwe Junior, kapteni wangu, simenielewa? Kwa hiyo ndio vitu kama hivyo. Jambo la msingi ni kushikamana.
Sasa.
Tuache maneno ambayo yapo. Huu muda mchache uliobakia ni kuunga mkono viongozi wetu ili waweze kufanya usajili. Wasilete wachezaji wa kutesti. Yaani najua sikiliza. Mangungu hachezi uwanjani.
Ndio.
Kosa lake yeye na wengine, au labda tuseme sio yeye, kwamba usichukue wachezaji wa kutestia. Si unanielewa? So na Aziz Ki sikaenda kule amesema kiwango chake, kocha kasema live kiwango hakifai. Mbona hajasema Selemani Mwalimu? She. Sasa ndio hivyo. Tatizo sisi hatukubali vya kwetu. Si unanielewa? Hatukubali vya kwetu.
Sasa.
Hivyo wewe wakati Aziz Ki anachukua MVP, Faisali alikuwa na magoli mangapi? Walitofautiana sijui goli moja tu. Si umeelewa? Lakini kwa sababu sisi tumeumbiwa kutukuza vya wenzetu sio vya kwetu. Ndio hivyo. Kocha akakwambia wazi kabisa, dakika 11 zinatosha huyu jamaa kumuona sio bora. Kwa hiyo jambo la msingi ni kushikamana, viongozi walete wachezaji sio wa kutesti mitambo. Simba sasa hivi ilipofikia, mchezaji yoyote Afrika ukimwambia anaenda kucheza Simba hawezi kukataa kwa sababu moja, Simba iko nafasi ya 5, hakuna isiyo, na ipo kwenye mashindano ya kimataifa. Vuta picha tu kwamba mashabiki wa Simba ndio wangekuwa wanashabikia Manchester United. Ingekuwaje? Vuta picha tu kwa haraka haraka.
Sio mchezo.
Haya mashabiki wa Simba sasa hivi wanatokana viongozi, ndio tufanye sasa hivyo, hao ndio mashabiki wa Manchester United. Ingekuwaje? Tuvute picha tu.